Bwana, nataka niseme jambo moja. Watu wengi nimeona hadi watu wa Simba wanaunga mkono sana eti kwamba kwa sababu msemaji wa Yanga Ali Shabani Kabu amesema kwenye Yanga Day na Simba Day tualikane wenyewe, eti kwa sababu vilabu vingi vinakuwa vimeanza mashindano au ligi yao kwenye nchi zao. Lakini mimi nataka niseme na kanusha hili swala. Mimi kama kiongozi wangu, mimi nadhani kualikana na Simba tunakuwa tunashusha hadhi. Mimi na Simba ni mbingu na ardhi, tumeachana mbali sana. Sasa mimi leo nitaenda kujifunza kitu gani au nitajipima kitu gani kwa Simba? Sioni sababu ya kwamba mimi eti Simba kawa kipimo kwangu. Labda Simba anaweza kawa kweli akajipima kutoka kwangu. Simba kujipima na mimi Yanga is okay, lakini mimi Yanga kujipima na Simba bado sio level yangu. Naona kabisa nakuwa nimejizalisha. Simba yeye ndo anatakiwa tuombe sisi wana Yanga kwamba tunaomba tujipime na nyinyi, tujue madhaifu yetu yako wapi. Kwa mfano msimu uliopita, msimu ulioisha ngao ya jamii tuliona tulimpiga, akasema bado kweli hana striker, akaenda kusajili kina Mbida ambao tunazungumzia nani wale Leonel Ateba, si ndo akasema wakammuongeza kwenye dirisha kwenye usajili wa dirisha kubwa ile ile wakamuongeza huyo Christian Lian Pedas Mbida si huyo, wakamuongeza, wakaja wakamleta pia hadi Mkwala. Nikasema hizi okay, labda wameimprove. Raundi ya kwanza bado tukawafunga, haikutosha, wakaja raundi ya pili tumewafunga. For this time mara tano mfululizo tunawafunga. Mimi leo Yanga useme ninajifunza kitu au naenda kujipima kuangalia ubora wa wachezaji wangu dhidi ya Simba, mimi naona nitakuwa nimekosea. Kwanza ni kukosea heshima wachezaji wetu wa Yanga. Usajili tunaofanya ni mkubwa mno. Mimi niwaambie tu kwamba kama msemaji alitoa kwamba tumeiandikia barua klabu ya Simba tuweze kujipima nao kwenye Yanga Day na Simba Day. Mimi nahisi kwamba ilikuwa ni joking, ni utani, kebei kama kawaida zake, kwa dharau, lakini kiuhalisia Simba, hebu ondoeni wazo la kwamba mimi na nyinyi tujipime. Hiyo level haipo. Mimi nyinyi kujipima na sisi mtakuwa mmetoka na matokeo, kujua kwamba kweli mmeimprove, lakini mimi kujipima na wewe bado nimejishusha renki. Leo hii ni sawa kusema Mwakinyo anapigana na nani? Mwakinyo asema anapigana na mtu anayepigana ngumi za mtaani. Yaani Mwakinyo anapigana na mtu ambaye hata kwenye hana renki yoyote kwenye ngumi. Inakuja kweli? Hiyo si sawa. Kwa mimi nataka niwaambie tu kwamba sisi tunaenda kujipima na Lion Sport ya Rwanda, tunaenda kujipima na timu kutoka Namibia.
Niambie.
Hizo ndio timu ambazo labda tunaweza tukajipima na tukajua ubora wetu uko sehemu gani.
Eh,
Lakini pia tumealikwa, tunaenda kucheza na Esperance, ni Esperance di Tunis kama sijakosea, tunaenda kucheza nao.
nakuja hapo. Nakuja.
Lakini pia Lion tunaenda kucheza na Namibia. Wale ndio tunaweza tukaenda kuangalia sasa kweli Yanga tumekamilika au bado hatujakamilika. Bwana, msimu ujao tujiandae tena vigelegele. Kombe Jangwani kama kawaida. Kombe Jangwani. Sasa wewe ndio kushangilia maneno ya msemaji wetu. Eti mbona amesema ametuandikia barua. Mkubali, sisi hatuji ngo. Tafuteni timu ya kujipima nayo.